Jina langu naitwa Musa Somoine, engineer kampuni ya Agricom kwa kanda ya Ziwa. Agricom ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa zana za kilimo. Zana za kilimo kuanzia tunapoandaa mashamba mpaka tunapopeleka maghalani. Nikisema kuanzia kuandaa mashamba namaanisha tuna mashine ambazo ni za kufyekea majani, tuna mashine ambazo ni za kulima maeneo magumu kwa maana ya mashamba yanayoanza kulimwa. Lakini pia tuna mashine ambazo zinatumika kuvunja udongo ule baada ya kulima. Sasa yale mashamba ya mapya tunavunja ule udongo kuwa katika punje ndogo, udongo mdogo mdogo ambao unaweza kuruhusu uotaji wa mbegu kirahisi. Hizi tunaita haro. Lakini vile vile tuna zana za kuoteshea mbegu. Kuotesha mbegu. Baada ya kuotesha mbegu tuna zana za kumwagilia dawa pale zao linapokuwa limeota. Lakini baada ya hapo tuna zana pia za kuvuna baada ya zao kuiva, zao la mpunga, zao na mazao mengine yakishafika mahali kwamba ameshaiva, basi tuna mashine za kuvuna. Lakini baada ya hapo tukishavuna tunakuwa pia na tela ambazo tunabebea mizigo hiyo kupeleka kwenye ghala. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya kuwa na zana ya kuanzia kuandaa mashamba mpaka kupeleka ghalani. Na kwa leo tupo katika viwanja vyetu vya Nane Nane hapa Mwanza na maeneo mengine mbalimbali Tanzania, ikiwepo makao makuu ya Nane Nane ya mwaka huu Mbeya. Lakini kwa hapa Mwanza tunazo zana ambazo tumekuja nazo, mojawapo ikiwepo pawatila ambayo leo hii tumetoka kukabidhi kwa mteja wetu, lakini na zana zingine ambazo zipo hapa za kupigia mazao na trekta hizi za kulimia na mengine ambayo yapo, lakini leo hatujaweza kuja nayo hapa. Sasa sisi tunatoaje au tunatoaje hizi zana tunazouza? Sisi tunatoa hizi zana, tunampa mteja hizi zana kwa kulipa keshi, lakini pia kwa kununua kwa mkopo. Kununua kwa mkopo ni kwa kushirikiana na taasisi za mikopo yakiwemo mabenki. Zipo taasisi zinaitwa PASI, taasisi ya EFTA. Hizi ni taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nao katika ukopeshaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba mteja na mkulima kwa ujumla anapata zana ya kilimo kwa kiwango cha chini alichonacho, gharama ya hela chini alionayo, apate hizi zana kwa ajili ya kwenda kumwezesha katika kilimo. Na nipende tu kusema kwamba ni washauri wakulima sana kwamba wajikite sasa katika matumizi ya hizi zana za kilimo, kwa sababu ndizo zana zinazowawezesha katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kuwawezesha kulima kwa wakati. Nikisema kulima kwa wakati ni kwamba uweze kukimbizana na msimu wa mvua. Maanake kama trekta inaweza kufanya kazi ya kulima hekari 15 mpaka 20 kwa siku, maana yake inakupa nafasi ya kumaliza ili shamba kwa wakati mfupi ambao itatosha wewe kupata mvua. Lakini vile vile itamwezesha mkulima kuweza kulima kiwango kikubwa cha ardhi tofauti na kile ambacho amezoea kulima kwa jembe la mkono. Kwa sababu gani? Ni kwamba trekta sasa ina uwezo wa kulima shamba kubwa. Kama ulikuwa unalima eka moja, eka mbili kwa mwaka, basi una uwezo wa kulima zaidi ya eka 20 na kuendelea, kitu ambacho itamwezesha mkulima kutoka kwenye kilimo sasa kile cha chakula tu, lakini kujiingiza kwenye kilimo ambacho kitakuwa ni cha biashara. Lakini pia kingine ambacho kitampa ubora sana mkulima katika matumizi ya hizi zana ni kuongeza thamani ya zao. Nikisema thamani ya zao ni kwamba unapolima zao kwa wakati ikapata mvua ya kutosha, maanake hilo zao litaweza kuiva vizuri, ikawa na afya. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, kwenye mavuno, uvunaji, kwa mfano kwa watu wa zao la mpunga, tuna mashine zinazoitwa combine harvester. Ni jina la kigeni combine, kwa maana ya mashine inayofanya kazi zaidi ya moja, inakata, inapiga na kupeta. Sasa hii inamaanisha mashine hizi zinakata na kupiga na kupeta bila kuchanganya na uchafu, kama ambavyo tumezoea kupiga kwa kutumia mikono. Tunaweka chini, tunapiga, yanachanganyikana na mavumbi, lakini pia unapopiga unaharibu thamani, kwa sababu mbegu zile zitakuwa zinapasuka pasuka. Kwa hiyo hapo utakuwa umeharibu thamani. Kwa kuvuna na hizi mashine utaongezea zao thamani, kwa sababu litatoka zao ambalo liko kwenye usafi mzuri, lakini vile vile halitakuwa ya kuvunjika vunjika. Kwa hiyo hii itamsaidia mkulima.
Kuweza kuwa na zao ambalo linaweza kuingia sokoni na kukubalika sokoni.